Mkutano wa nchi za maziwa makuu umefanyika kwa njia ya mtandao baada ya kuahirishwa mara kadhaa kufuatia mvutano wa kidiplomasia. Hata hivyo, katika taarifa ya ufunguzi leo, Rais wa DRC Felix Tshisekedi aliungana na wenzake wakiwemo marais wa Rwanda Paul Kagame na Yoweri Museveni wa Uganda. Wakati huo huo, wakati mauaji yanayofanyika Beni mashariki mwa DRC yakiendelea, mwandishi wa VOA mjini Goma, Austeri Malivika, alizungumza na balozi wa Marekani nchini DRC Mike Hammer, na hapa anaeleza juhudi zinazofanywa na serikali ya DRC.
Well, it's pretty clear that in eastern DRC, the armed groups are receiving support from many different entities.
Ni wazi kabisa kwamba mashariki mwa DRC vikundi vyenye silaha vinapokea msaada kutoka makundi mbalimbali, na tunapongeza uongozi wa Rais Tshisekedi na mpango wa kushirikiana na majirani zake kuhakikisha kuna ushirikiano wa kuimarisha mipaka ili kupunguza msaada kwa vikundi vyenye silaha.
And we applaud President Tshisekedi's leadership and initiative to engage with his neighbors to ensure that there's cooperation to strengthen borders, to cut assistance to the armed groups, and equally important, to develop regional economic integration, legal trade, which can be beneficial to all the countries.
Hiyo ndio itafaidisha majirani wote katika eneo kubwa la maziwa makuu, na ndivyo Marekani ingetaka kuona.
If there's greater peace and stability in Congo, that will benefit all the Central African neighbors in the Great Lakes region.
Kuna wakati mgumu sana, lakini kwa uongozi mzuri nadhani maendeleo ya kweli yanaweza kupatikana.
And that's what the United
Vilevile balozi alizungumzia tuhuma za baadhi ya wanajeshi katika jeshi la Congo FARDC kuwa na uhusiano na makundi ya waasi.
It is clear that ADF is the true enemy, and they kill indiscriminately and terrorize the population.
Ni wazi kuwa ADF ni adui wa kweli na wanaua kiholela na kutisha idadi ya watu.
We are concerned about reports that there could be some links between the FARDC and the ADF, and we've made very clear at all levels, including directly with the Minister of Defense and generals in the FARDC, that those links cannot happen.
Tuna wasiwasi ripoti zingine kwamba inaweza kuwa kuna uhusiano kati ya FARDC na ADF, na tumeweka wazi katika ngazi zote moja kwa moja. Tunaendelea kuweka shinikizo kuhakikisha kwamba hiyo inafanyika, lakini hiyo ni kikwazo tu, au hilo ni kikwazo kwa uwezekano wa msaada wa kijeshi wa Marekani katika siku za usoni ikiwa FARDC haitaboresha rekodi zake za haki za binadamu, ikiwa inaendelea kuwa na majenerali wafisadi na ikiwa inaendelea kuwa na uhusiano na vikundi vyenye silaha, basi haiwezekani kufanya zaidi.
You have to cut off the ADF. And so we will continue to put pressure to ensure that that is happening, but that is a block for potential future American military assistance. If the FARDC does not improve its human rights record, if it continues to have corrupt generals in its midst, if it potentially